Na Yesu akasema mupendane, maana ampendaye mwenzake huyo ameitimiza sheria.
And Jesus said, love one another. Because one loving his fellow, that one has fulfilled the law.
Kule kusema usizini, usiue, usiibe, kote kunajumlishwa kwa neno moja, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Saying don't commit adultery, don't kill, don't rob, all that is comprehended in one, love your neighbor as your own soul.
Maana mpendaye jirani amtendee mabaya.
Because one loving the neighbor doesn't do evil unto him.
Ampendaye jirani yako amwambie nakupenda, na wewe upendaye jirani yako amekufuata na kwambia nakupenda, tena wamuitikia he, wewe nawe hupendi jirani yako.
If you love your neighbor, to tell him I love you, and you love your neighbor, he has followed you saying I love you, then you say yes. You too, you don't love your neighbor back.
Usiseme nilidanganywa, nawe huna pendo.
Don't say I was deceived. You also don't have the love with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona Yusufu alikimbia?
Why did Joseph flee away?
Mimi mmoja akanifuata pale Kilifi, amekula lunch yake na tumekodisha nyumba moja, mama mmoja Mtaita.
One came unto me in Kilifi. She had eaten her lunch, and we had rented the same plot. One lady at Taita,
Korosho, mtambo wa korosho ulikuwa unavuma miaka hiyo.
the cashew nut factory was so pronounced that time.
Wamama weupe weusi, wembamba wazito, warefu wafupi.
Women, the light skin, the black, or the slim body, tall and short.
Na missionary alikuwa hapa anahubiri baba wa imani.
Missionary was here, the father of faith, preaching.
Anasema wandugu,
He says, brethren,
hivi oh, mimi nimeenda babayani.
right now one says, I've gone to evil, I've gone to evil.
Ni nini shida? Maana mke wangu ni mwembamba, oh, ni mfupi, oh, si mrefu.
Because my wife is lean, short, she's not tall.
Ukienda kwa huyo mrefu,
When you go to the tallest one, okay,
tamasi ni hiyo moja tu.
the last is the same.
Wasema huyu ni mweusi, ukienda kwa huyo mweupe, tamasi ni hiyo moja.
You say this one is black. When you go to the light skin, the last is the same.
Mimi nikawa namsikia sana, namsikiza.
I was listening to him very much.
Ni kijana lakini namsikiza.
I was still a young man, but listening.
Sijaoa lakini namsikiza.
I was not married, but listening.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwani huyu mweusi au huyo mweupe nondo zake ziko wapi?
This black one here, or maybe the light skinned,
Ziko huku nyuma au ziko pale pale kwenye mweusi?
where are the breasts? Behind or just on the chest? Okay.
Basi nikaangalia anayo yahubiri.
So I looked at what he's ministering.
Anahubiri lengo useme huyu ni ujinga kweli.
He's preaching, then one can say this foolishness.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine akaja amekula lunch yake, nami nimeketi hapo nje.
One came after eating lunch.
Kulikuwa na bao la kuchonga mbao.
We had a wood for carpentry.
Mwenye nyumba alikuwa anachongewa madirisha
The landlord had the wood for carpentry.
na kuna mkorosho.
And we had the cashew nut tree.
Sasa huwa wanagonga bao, limeshika mti huku na huku amegonga.
So they normally nail a wood supported by.
Nikawa nimeketi hapo juu, nami nimekula lunch yangu na mimi napumzika.
I was seated on top there. I've also eaten my lunch and resting that time.
Na vijana wenzangu wawili wameenda kwao Malindi kutafuta pocket money.
And my fellow young men have gone to Malindi to seek for the pocket money.
Mimi kwetu ni hapa,
I was coming from that place.
kila weekend naenda hao,
Every weekend I go home.
niko peke yangu.
I'm just alone.
Akaja, wewe usalimii watu.
She came. You don't greet people. Okay.
Salimii watu.
So I don't greet people.
Usalimii watu.
Yes, you don't greet people.
Maana amekula, anatoka jasho, amekula lunch.
Because she has eaten, she's sweating, she has eaten lunch.
Sasa amekosa ndizi, maana wangwana hula alafu ana ndizi ya ku balance diet.
Now she doesn't have the banana. Because they normally have the banana to balance the diet.
Sasa anataka kunifanya mimi niwe ndizi, balance diet.
No, she wants me to be the banana, the balanced diet.
Amen.
Amen.
Dhambi mpaka uikimbie.
It's until you flee away from sin.
Bwana akanipa maneno hata sijui alitoka wapi.
The Lord gave me the words.
Ni Yesu mwenyewe ndiye alinipa.
I don't know. It's Jesus who gave me the words.
Basi anakuja kweli, wewe usalimi, namwambia hapo simama hapo hapo.
So she's coming. You don't greet people. I told her, wherever you are, just stop from there.
Nitazame.
Look at me.
Na niona mimi niko na nani hapa?
You see me?
Uko peke yako?
Who is next to me? You are alone.
Niko peke yangu eh.
Am I alone?
Songa hapo.
Now come this side.
45 degrees.
45 degrees.
Kwanza songa hapo.
Come this side.
Akasonga.
She moved.
Wanaona mimi na nani? Uko peke yako?
Who do you see next to me? Am I alone?
90.
Go 90 degrees.
Niko na nani?
Who is next to me?
Uko peke yako?
You alone.
180.
Come on 80 degrees.
Uko peke yako?
You alone.
Mwambia mimi siko peke yangu.
I told her I'm not alone.
Kuna mmoja wewe umuone.
There's one you don't see.
Ni kijana, damu zaenda mbio, lakini kiliandikwa chuo, mpingeni shetani naye atatoroka.
I'm still a young boy. The blood is moving that way. But the Bible is written, resist the devil and he'll run away.
Kila mmoja na uweze mwili wake katika heshima na utakatifu.
Everybody to manage his own vessel in honor and holiness.
Mwili mpaka ufanye kuuweza.
It's until you manage your own vessel.
Akaniambia uko peke yako? Nikamwambia siko peke yangu, niko na mtu umuone, askari anaitwa Bwana Yesu, ana rungu yake.
She told me, you are just alone. I said, I'm not alone. I have one you don't see, a soldier. It's called the Lord Jesus. He has his own club.
Askari wetu wa nchi wana rungu, walikuwa hawajapewa mabunduki, ilikuwa ni rungu ya mti.
Our soldiers of the, they were not given the guns.
Huyo wangu ana rungu ya chuma.
Mine has a metallic club.
Ukinifuata hii kichwa yako hii
When you
Mwaga ubongo.
It will break down your brain.
Na Yesu akasema, pambavu wewe, inaonekana ulikufa kitambo mwanangu.
By Jesus himself. She said, foolish you are. It sounds you died long time ago.
Namwambia ndio, usifuate mtu aliyekufa kitambo, maana wewe utakuwa maiti kama.
I tell her, yes, I'm dead. Don't follow one who is dead, because you'll also be a corpse tomorrow.
Akanichukia kunisalimia tena.
She hated me. She never greeted me again.
Haleluya! Bwana akanisaidia.
Hallelujah. The Lord enabled me.
Missionary alikuwa baba yetu, alikuwa na maarifa mengi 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 mengi, lakini Bwana akanipa kushika, kamata elimu, kamata elimu.
Missionary, our father had a lot of prudence with him. But the Lord enabled me to take the knowledge.
Sijafikia hata kuwa na boma, na kamata naweka ndani.
I never had a home that time, but I'm taking the knowledge.
Kamata elimu, usimuache, maana yeye ni uzima wako.
You take the knowledge, don't leave it. For that is your life.
Elimu hiyo kanisaidia huko shuleni, kanisaidia.
That knowledge helped me in school.
Haleluya!
Hallelujah.